Mwanaume awe mlinzi wa mwanamke wake, kwamba asimuumize kihisia, sio tu ile kupiga ngumi, lakini hisia, ulinzi wa kihisia.
Mlinzi mwanamke wake, sio kupiga ngumi, hisia wa kihisia, ulinzi wa kihisia, lakini pia awe mlinzi wa usalama wake wa kiafya.
Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha bwana, kwenye mahusiano changamoto nyingi zikitokea zinawaathiri sana wanawake pia.
Kama
Misongo ya mawazo hizi,
stress.
stress.
Okay.
Mama zetu wengi wamepata haya matatizo kwa sababu wababa wameenda wamezaa nje huko, wana mambo takataka nyingi huko.
Rudia vizuri, mbona sauti inakuwa chini?
Umeona? Kwa sababu
Wababa wanavyoenda kuzaa huko nje, sio ulinzi kwa mwanamke, inamuumiza, inampa depression.
sio ulinzi, inamuumiza, alafu anashindwa kuongea, hawezi kuongea.
Wanawake wanakaa kimya,
Asilimia 80 ya, yani wanawake asilimia 80 ya vitu vyao wanavifichaga ndani, hawaongei uchungu wao.
uchungu hawaongei.
Asilimia 80.
Nafikiri ni 99.
80. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wanaume tuna kazi. Vitu tunavyofikiri tunavijua vya wanawake ambavyo tunahisi ndio wanavilalamikia, hivyo ni asilimia 20 tu.
80 wanaficha, hawasemi, wanachagua kukaa kimya.
Kuna 80 ambao hawasemi na wanachagua kukaa kimya. Kwa hiyo nafikiri nimalizie kwa hapo tu.
Kwa hiyo tunamaliza na hitaji la muhimu la mwanamke ni ulinzi wa kihisia.
Ni ulinzi wa kihisia. Ulinzi wa kihisia.
Na hapo nakiri kuna shida kubwa sana. Ndio maana nilikuwa nasisitiza wanaume wasikie. Unapokuwa unafanya vile vitu vyako vile, ukaona mbona sijampiga, kuna kumuumiza mtu kihisia ni zaidi ya kipigo.
Yeah.
Yaani ni mara wengine tunaona bora ukampiga mtu kuliko kumuumiza kihisia. Kwa hiyo ujue kabisa mwanamke anahitaji ulinzi wa kihisia ili uweze kumuini. Na haya mahitaji ndio yanayopelekea wewe mwanaume uweze kupata, yani kuenjoy mahusiano na mke wako.
Kuenjoy mahusiano.
Na pia mwanamke aweze kuenjoy mahusiano na wewe ni endapo utazingatia yale mambo muhimu.
Na wote muenjoy.
Mimi nayakumbuka vizuri ya kwetu kwa sababu niko nayo makini, yani nayatoleaga macho. Nikiona tu kuna kitu kidogo na yani hapakaliki, kwani kuna shida gani, kuna nini? Kwa hiyo mapenzi, mahaba, mnavyoona niko na Aaron, kanishika kiuno, kanishika huku, kanibusu, sio bahati mbaya. Yani hayo ni mahitaji yangu, na that was my dream ya kuwa na mwanaume ambaye ananipenda. Kwa hiyo hapo katikati unajaribu kusema labda huyu mtu, naungana na yule dada aliyosema hapa kwamba unakuwa na mtu unasema labda atabadilika, labda atazoea hivi vitu, lakini mtu ambaye labda hajui hivyo vitu hawezi kuvifanya. Mimi nilikuwa na dream sana kuwa na partner ambaye atakuwa ananipa attention, affection, kwa sababu that is my real me. Yani ndio huyo ndio mimi mnavyonionaga, yani sio kwamba naigiza, yani pale ndio niko kwenye ulimwengu wangu, niko kwenye dunia yangu. Na namshukuru sana Aaron wangu kwa kurudi tena kwenye maisha yangu, kwa sababu alikuwa ni boyfriend wangu wa miaka 20 iliyopita. Kwa sababu za kimaisha alienda kuishi Ulaya na mimi nikaendelea na maisha mengine. Hapa katikati ndio hivyo mawimbi yakatokea huku na kule, huku na kule, lakini vikashindikana. Hatimaye mpira umerudi kwa kipa. Kwa hiyo hapa ni tupendane mpaka mwisho.